Tulikuwa kwenye sherehe moja kule airport, nilizungumza ndege ya serikali ipelekwe ATCL kusudi iwe inatumika kubeba watu abiria. Siku viongozi tunaposafiri tunapanda hiyo hiyo, kwani kuwa na nembo ya Air Tanzania kuna ubaya gani? Kwamba hii ndege ya rais nayo naitoa huko. Wakapokea. Ikawa sasa swala la kufanyaje, la kubadilisha kuandika yale maneno Air Tanzania na kuchora yule twiga. Wakasema haya maneno twiga kumchora pamoja na kuandika haya maneno hayawezi yakafanyika Tanzania, hayupo mtu wa kufanya hivi. Zikatafutwa nchi tatu za nje, sitaki kuzitaja. Nikasema jamani, hapana, tafuteni wataalamu wenu wanajua kuchora. Mbona kila mahali ukienda kuna michoro mingi tu, hata ya tingatinga. Watashindwa kuchora twiga tu? Mbona wanachora simba, wanachora nini, hata kuchonga, sio kuchora tu. Wakakaa kimya, wakafikiri nimesahau. Wakawa wameshatafuta nchi fulani kwamba unajua kupaka hii lazima utoe rangi mara ngapi mara ngapi mara ngapi, na kuna matundu mle kuna. Nikasema hapana, mimi sitaki ukaiparue ile rangi, rangi ile ni whitish. Nenda ukachore tu twiga, bendera ya lile mkongo ule wa blue upo, andika tu neno Air Tanzania. Nikanyamaza. Baadaye Jumapili moja nikaambiwa ndege inaondoka kesho asubuhi. Watakaoisindikiza hiyo ndege kwenda kufanyisiwa hizo shughuli wameshalipwa dola 28,000, na dola 28,000 ni milioni 60. Zimeshalipwa advance payment kule inakopelekwa ndege 60%, na zimeshalipwa, ambapo gharama nafikiri ni kama milioni 200. Na wasindikizaji wapo mpaka maea hostage. Mea mnahitaji maea nini? Sasa ndege inapelekwa garage, hawa wanasindikiza humu ndani kwenda kufanya nini? Ndio muelewe nchi hii ilivyo. Wanakwenda wanamhudumia nani kule, na inakwenda kupakwa rangi, na siku zimeshapangwa, zilikuwa nafikiri siku 15 au mwezi mmoja, something like that. Nao wameshalipiwa huko huko, wakakae wanaisubiri itakapokuwa inapakwa. Nikasema hii ndege ikiondoka, hao wote watakao kuwa wamehusika nao wanaondoka saa hiyo hiyo, itakapokuwa inapanda hivi na wao huku wanaondoka. Ndege haikuondoka, imepakwa na nafikiri leo wanamaliza kwa shilingi milioni 5. Twiga yupo, nembo ya Tanzania ipo, inawezekana leo au kesho itatoka. Sasa mnaweza mkaelewa concept za Watanzania bado hawajabadilika.